Uchawi wala uchawi utakaojificha mbele za Mungu.
Anajishauri kuja sana.
Wachawi peke yao watanyamaza kimya tu.
Anakuja kuja akiacha yule mwanamke wetu.
Eh?
Anakuja kuja anaacha, sisi tunaendelea kazi zetu.
Tena akasema, sasa wewe ni bibi, huyu ni familia yako, ndugu yako. Alikukosea nini mpaka kumtendea mambo mabaya haya?
Lakini basi ni kazi yangu mwenyewe inanisaidia.
Eh? Eh?
Kazi yangu mwenyewe naipenda.
Kazi yako unayoipenda.
Ndio.
Unaipendaje kwa ndugu yako sio kwa watu wengine baki?
Lazima wewe ndugu yako, lazima umfanyie ndugu yako kitu kibaya kama hicho.
Eh?
Lazima kitu kibaya umfanyie ndugu yako.
Lazima.
Ndugu wengi tunafanyia kitaka. Yoyote unachagua wewe nataka chafanya.
Kwa nini ndugu yako sio mtu mwingine baki?
Ndio hivyo lazima.
Kwa nini lazima ndugu yako?
Ndio lazima kwenye mambo yetu.
Nje ya ndugu yako inawezekana?
Tunafanya lakini lazima ukitaka na nini mambo yako yaende vizuri sana ndugu yako.
Sawa sawa, ndugu wachawi wanapotaka mambo yao yaende vizuri sana, wanataka ndugu zako ambao ndio wewe.
Sema kwisha habari yao.
Yesu akasema adui wa mtu ni yule wa nyumbani mwake. Yaani ndugu yako ndio mambo yake yaende vizuri, anafanyia ndugu yako. Kwa sababu bibi nani jina lako?
Bonele.
Oh?
Bonele.
Bonele. Bonele. Haya, ulichokifanya kwenye maisha haya ya mwanamke huyu nje na afya yake ni kitu gani kingine ambacho umekiharibu? Tunaenda kumaliza sasa hivi.
Akai na mwanamume.
Akai na mwanaume.
Na mwanamume. Akai.
Akai na mwanaume.
Akai.
Akitokea mwanaume inakuwaje?
Anaondoka mwenyewe.
Eh?
Mwanamume anampenda lakini anamjibu anapojisikia. Anamletea dharau, anamletea dharau. Yaani hajali hata kidogo kwa sababu sisi tuna vijana wetu ni mwanamke. Mwanamke wewe. Ana shida, haja zote anamaliza kwa watu.
Eh?
Ndio.
Akai na mwanaume.
Akai. Wanaume wanapenda lakini hataki. Hataki.
Wanaume wanampenda kila hataki.
Ndiyo hataki. Unajibu jeuri anapojisikia yeye. Kwa sababu yake. Sisi hapa.
Ndio mnafanya kazi hiyo. Yeyote anayeshiriki kufanya uchawi kwenye maisha yako, kabla jua hajazama, uchawi wake ufilisike.
Na hiyo moja afilisike. Aishe kwa jina la Yesu. Aishe tena kwa jina la Yesu.
Muda wetu umeenda sana. Nyota yake iko wapi?
Tumechukua ile sana.
Mmeweka wapi nyota yake?
Tumeweka
Mmeweka wapi nyota yake?
iko mbali sana.
Nyota yake iko wapi? Mbali, hakuna umbali hapa. Hapa hakuna umbali. Nyota yake iko wapi? Nyota yake iko wapi?
Makaburini.
Makaburini. Makaburi ya wapi?
Ya Ubena.
Ya
Ubena pande nilipotoka mimi.
Ubena. Ndio wapi huko?
Ubena huko.
Wapi?
Ubena Zomozi huko.
Eh?
Ubena Zomozi, Ubena. Ndio nilipotoka mimi.
Ubena Morogoro.
Ndiyo.
Ndio huko.
Alipofika mdogo sana, hajawahi kufika huko. Alifika mdogo sana.
Ndio nyota yake ilipo. Haya, hebu wacha tukupe nafasi.
Tumeweka kwenye kaburi.
Fanya hiyo kazi kurudisha hiyo nyota. Rudisha hiyo nyota haraka. Fanya haraka kazi hiyo. Rudisha nyota.
Hamna, mwache.
Rudisha wewe.
Wala mwache.
Kwani nimesemaje? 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 Nimekwambia nini?
Rudisha.
Ah, fanya hiyo kazi.
Rudisha nyota.
Fanya hiyo kazi haraka. Fanya kutumia nguvu. Tena tumia nguvu, usicheleweshe. Tumia nguvu. Fukua makaburi ya haraka. Fukua. Fukua makaburi, chukua nyota, rusha haraka. Fanya kazi haraka. Fukua makaburi ya haraka. Fukua makaburi ya haraka hayo. Fukua makaburi ya haraka. Fukua. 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 Leta nyota, chukua, chukua, chukua. Chukua nyota hiyo, rudisha. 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 Rudisha kwa nguvu. Tumia nguvu kurudisha nyota. Tumia nguvu. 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 Rejesha nyota yake. Rejesha nyota yake. Rejesha nyota yake. Rejesha nyota yake. Rejesha. Mwisho saba umalize hiyo kazi mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano,